Jeshi la Polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo kwa kushirikiana na wananchi wamefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili wakitorosha mifugo 514 kwenda nchi jirani kwa kutumia vibali vya kampuni isiyohusika na mifugo. Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo nchini, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi CACP Simon Pasua amesema Aprili 6, 2024 katika wilaya ya Longido mkoani Arusha waliokamata watu hao waliokuwa wakitorosha kwenda nchi jirani. Amesema majina ya watuhumiwa hao yamehifadhiwa kwa sababu za kiuchunguzi, huku akiwaomba wananchi kutoa taarifa za watu wanaojihusisha na utoroshaji na kukiuka taratibu za uuzaji wa mifugo nchini. CACP Pasua amesisitiza na kuwataka wananchi kufuata taratibu za uuzaji wa mifugo ili kutokukumbana na mkono wa sheria na kulikosesha mapato taifa, huku akisema jeshi hilo linaendelea kuwakamata wale wote watakaokiuka taratibu. Nao baadhi ya wafanyabiashara wa mnada huo wa mpakani Namanga wamewaomba wananchi wenzao kufuata taratibu zilizopo ili kutokukumbana na mkono wa sheria pindi wanapotaka kusafirisha mifugo yao nje ya nchi. Kwa upande wake, daktari wa mifugo mnada wa mpakani Namanga Longido mkoani Arusha amewataka wafanyabiashara kufuata taratibu, huku akiwaomba wafanyabiashara hao kufika na vibali vilivyokamilika ili kuondoa usumbufu kwa wasimamizi wa mnada huo. Ili kuweza kuwa mwanafamilia wa Mawengi TV, tafadhali endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Langu jina ni Diana Masai.